Kwa hawa Ashiatu Rafidha wao ndio waliomuua Al-Hussein baada ya kumlaghai na kumwita, wakamdanganya, kumtoa Madina na kumwambia njoo Iraki, tutakunusuru, tutakuwa upande wako, tutakunusuru, tutakuwa na wewe, tutakusaidia kwa hali na mali. Lakini baada ya Al-Hussein radhiyallahu ta'ala anhu kwenda, pamoja na kwamba baadhi ya masahaba radhiyallahu ta'ala anhum walimshauri asende, lakini kwa sababu ni jambo lilikuwa lishaandikwa akenda. Baada ya kufika kule, wale waliosema watamnusuru ndio wakamgeuka na kufanya hila na mipango ya kumuua radhiyallahu ta'ala anhu. Faqutila madhluman, akawa ameuawa kwa kudhulumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Farazaqahu ash-shahada, akawa amemruzuku shahada. Kwa hawa mashia wao ndio waliomuua al-Hussein, lakini wakati huo huo utakuta wanaomboleza na kulia kuhusiana na kifo cha Hussein, kama ambavyo tukujaona hapo mbele insha Allah taala. Kwa hili ni tukio la pili kwa ikhtisar, kuuawa al-Hussein radhiyallahu ta'ala an katika siku hii ya Ashura ndani ya mwezi huu wa Muharram. Matukio haya mawili ni matukio mazito na ni matukio makubwa. Na kabla ya kuuawa al-Hussein kadhalika aliuawa Uthman ibn Affan dhulman wa udwana, ambayo vyote hivi ni vifo vilivyosababisha fitna kubwa katika umma wa Kiislamu, na historia yake ni ndefu.